Watanzania, bila JKT Bank na JKT Market, yani soko la JKT litakalotuunganisha Tanzania nzima, tukawa na uwezo wa kuuziana bidhaa, hii nchi kuna watu watakwenda kuigawana na kuimiliki kama mali yao. Nitakuchezeshea video ya Kangi Lugola anaongea ni namna gani ni ngumu mwekezaji wa Kitanzania kupambana na wageni. Kabla sijakuchezea hii video ya Kangi Lugola, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa watu ambao hawakumbuki, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana. Profesa Lipumba wa CUF, alikuwa anatoaga mchanganuo mzuri sana ni namna gani wa China ni hatari kwetu, kwa sababu Mchina akiona fursa anakwenda nyumbani kwao kwa serikali yao, anaomba fedha, anakuja kutekeleza huo mradi. Lipumba akawa anatoa tahadhari kwamba hawa ni watu hatari. Ukichukua kisa cha Lipumba kutupa tahadhari ya Wachina, ukiunganisha na anachokisema Kangi Lugola kwamba mtu anakwenda nyumbani kwao kuomba mkopo, labda Mchina au mtu wa taifa lolote, ambapo huyu mgeni kule nyumbani kwao anakokwenda atapata mkopo wa riba nafuu ukilinganisha na mwekezaji mzawa kwenda kuomba mkopo kwenye benki zetu. Kwa nini? Kwanza hapa ndio nataka nimweleweshe yule mbunge alikuwa anamkatisha mwenzake kwa kusema kwamba nchi ya Tanzania kikatiba ni ya ujamaa na kujitegemea. Yaani kwenye maandishi nchi ya Tanzania ni ya ujamaa na kujitegemea, lakini kuanzia Mwinyi aingie madarakani nchi ya Tanzania sio ujamaa na kujitegemea, practically speaking, kwa sababu baada ya Mwinyi kusaini makaratasi ya wazungu, walichokifanya wazungu ni kuiua benki yetu kwanza. Waliurukia moyo wa uchumi wa Tanzania ambao ni benki. Walivyoiua benki ndo inakuwa rahisi kuimiliki nchi. Ukipigwa kabali ya shingo, chochote ulichokishika unaachia. Kwa hiyo baada ya Mwinyi kusaini alichokisaini, watu kuingia wakaharibu benki yetu, lengo lao ni kuimiliki ardhi. Kwa hiyo unavyokuwa na wazo la kuwakomboa Watanzania kiuchumi, haipo benki itakayokusaidia kwa sababu sio benki zetu. Wenye akili kubwa kuliko yule mbunge anayesema nchi ya Tanzania ni ya ujamaa na kujitegemea, ananielewa. Kwa hiyo tukianzia hapo sasa kwamba hatuna benki ya kutusaidia kuimiliki nchi yetu, kwa sababu baada ya watu kuua benki yetu ndio rais sisi kuwa ni omba omba. Ndio maana Ulaya wanakuwa na ujasiri wa kujua kwamba sisi ni omba omba, kwa sababu wanajua benki zote ambazo ni puppet wao haziwezi kutusaidia tukaendelea. Tutaendeleaje? Wataturuhusu vipi tuendelee ili washindwe kututawala? Kwa hiyo kwa ambaye anajua uchumi wa dunia unavyoendeshwa na sio yule mbunge sasa, anajua kabisa nchi ya Tanzania ni ya kibepari practically. Achana na kwenye makaratasi. Kwa sababu tungekuwa ni ujamaa kweli, tungekuwa na benki ya kutulinda, tungekuwa na benki ya kulinda mali zetu, tungekuwa na benki ya kutuinua. Mfumo wa kiuchumi ni mwenye nguvu amiliki kulingana na nguvu zake, ambao huo ndio ubepari. Sasa tukiwa na benki ya JKT, practically hapa hakuna kukopeshana, tunapeana, tunatunzana.
Tulilenga kwamba tukifuga kwa vizimba kwanza tutaongeza ajira, lakini pia tutaongeza pato la taifa kupitia uvuvi, lakini pia tutapambana na umaskini ambao umekithiri miongoni mwa watu wa chini, hasa kwenye ziwa Victoria ambako mimi natoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie kwa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, sijui kama anazijua changamoto au matishio dhidi ya ufugaji wa samaki kwa vizimba katika ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri, nisikilize kwa makini. Sasa hivi kuna matishio makubwa yameanza kule ziwa Victoria, hususan kwenye ufugaji wa samaki kwa vizimba. Wafugaji wazawa sasa hivi hawako kwenye ushindani ulio sawa, kwa sababu wawekezaji wa kigeni wamekwisha tamalaki kwenye ziwa Victoria. Wengine wamepewa mialo kilomita zaidi ya 5, wakiwemo wa China na wa Zambia. Sasa kumbuka kule kwao China kwa mfano, wakichukua mikopo kule China wanachukua kwenye mabenki kwa asilimia 2, lakini wazawa sisi hapo wakienda kwenye mabenki ili wawekeze kwenye vizimba watapigwa mikopo kuanzia asilimia 8 mpaka asilimia 24. Kwa hiyo hawa wawekezaji wa kigeni watakuwa majiant, watakuwa na uwezo wa kuzalisha samaki kwa wingi, watatawala masoko, Watatawala teknolojia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wafugaji wazawa wataterekeza vizimba, kwa sababu hata uwezo wa kushindana hawatakuwa nao. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, jaribu kuhakikisha kwenye mazingira kama haya hawa wafugaji wa vizimba wa kigeni waweze kupata leseni ambazo zina mazingira tofauti, kwa sababu nimejaribu kufuatilia mazingira ambayo yanaondoa kabisa ushindani ulio sawa, leseni zao na za wazawa hazina utofauti. Sasa tishio hili usipolifanyia kazi, wafugaji wazawa watatoweka. La pili, kumeanza pia kuwa na wawekezaji wa mitaji ya briefcase. Wanatoka kule hawana hela, wanakuja humu wanazunguka zunguka, wanapata mikopo kwenye mabenki, alafu wanaenda kuwekeza kwenye vizimba. Ninakuomba jaribu kuhakikisha kwenye eneo la vyakula vya samaki, kuhakikisha kwamba zile inputs zote ambazo ni sehemu ya mtaji muweze kuwalinda wazawa. Inakuwaje tunakuwa na sera za kulinda viwanda vyetu vya ndani alafu tushindwe kuwalinda wafugaji wa vizimba ambao ni wazawa, ili kweli waweze kujenga kesho iliyo bora? Hivi kweli Tyson unaweza ukampambanisha na Kiduku au Mwakinyo? Si ni kumuua tu yule, Mheshimiwa Waziri.
Huyu mvuvi wa kanda ya ziwa, sisi tunampa fedha, tunampa vifaa, kazi yake ni kututafutia sisi chakula. That's literally kinachofanyika China. Wewe unafikiri kwa nini maisha China ni nafuu kuliko Marekani? Kwa sababu akina Alibaba wameshafinywa, wasiwanyonya hata wale wadogo wanaochipukia. Katika mfumo upi? Kwamba kuna benki ya taifa, ukiwa na wazo hata linaonekana ni stupid, serikali inakubeba kwa sababu inaamini una maono. Lakini kwa Marekani, wale watu ambao tunaishi kwenye mitandao, ni namna gani hawa wanateknolojia wadogo wadogo wanavyopenda kuwalaumu hawa wanateknolojia wakubwa wa Marekani, akina Google, akina Meta, wanavyowanyonya na kutokuwa ruhusu kukua. Mimi naishi mtandaoni, hizo sarakasi nazifuatilia sana, lakini kitu kama hichi China hakiwezi kuruhusiwa. Nakupa tu mfano kwamba tofauti ya China na Marekani. Nije kwa hapa kwetu. Sasa kama kuna mtu ana urahisi wa kupata fedha nyumbani kwake kuja kuwekeza Tanzania, na Mtanzania ni ngumu kupata fedha ndani ya nchi yake kufanya jambo la kufaidisha yeye na watu wa nchini kwake, si nchi inanunuliwa kirahisi tu? Yaani kwenye huo muktadha kwamba huwezi kupata fedha wewe kama Mtanzania na kufanya jambo la kimaendeleo ndani ya nchi yako, lakini mgeni anaiona fursa anakwenda kwao, anarudi na fedha, anafanya hicho kitu anachotaka kukifanya. Sijui inaeleweka. Kangi anazungumzia swala la uvuvi na ufugaji wa samaki kwamba ni namna gani wa China, wa Zambia wanakuwa na financial muscles kuliko wa Tanzania. Kwa nini? Jibu ni simple. Mchina anakwenda kwao, anaenda kwa baba yake Xi Jinping, anamwelezea mzee, kuna mazombi kule hawajui hata namna ya kupata fedha kirahisi, nipe fedha mimi nikachukue samaki nilete nyumbani. Na wa Zambia au wa Zimbabwe au wa South Africa ambao wako kwenye vyama vya kina Mo na kina Bakhresa na kina GSM, kwa sababu nimeshawaambia Mo, Bakhresa, GSM hawa mnavyowaona sio wa Tanzania, hawa ni globalists. Globalist ni watu ambao hawako pale kulipigania taifa kupata mafanikio kama taifa, ni watu ambao wanapigania maslahi ya mabepari wenzao. Hayupo globalist anayepigania maslahi ya nchi yake, hata Marekani kwenyewe, hata Ulaya. Ulaya kuna maandamano ya njaa kila siku. Globalist wameshindwa kuoperate China, globalist wameshindwa kuoperate Urusi. Nchi yoyote ukiona iko kinyume na magharibi, globalist wameshindwa kuoperate. Sifa kuu ya hizo nchi ni kwamba taifa lina benki yenye nguvu kuliko benki yoyote. Mfumo wa kifedha wa China ni state control. Mfumo wa kifedha wa Urusi ni state control. Nenda Marekani, wanajua wenyewe. Ndio maana ni rahisi nchi ya Marekani watu wamegawana. Kwa hiyo tukiruhusu nchi yetu iendeshwe hivi hivi, na kuna watu wako bungeni wanasimama na kuambia kabisa nchi ya Tanzania kwa mujibu wa katiba inaendeshwa kwa ujamaa na kujitegemea. Ni makaratasi yameandika hivyo. Practically speaking, watu wanagawana vipande vya nchi. Msikilize Kangi akilalamika ni namna gani wazawa hawawezi kushindana na wageni katika masuala ya uwekezaji. Jibu ni moja, wazawa hawana benki ya kuwabeba. Benki zote ni za kina European Union, za kina Vatican, za kina Marekani. Achana na jina. Tunahitaji benki yetu ya kukopeshwa kwa saini moja tu. JKT Residential Leader akikupa saini unapata mkopo wa aina yoyote ile, kwa sababu huyo ndio anayekujua kuliko mtu yoyote, kuliko hata baba yako. Ukitengeneza huo mfumo na tukatengeneza na jumuiya zetu za kujuana na kusaidiana. If I sound crazy, tell me I sound crazy. Niambie kama kwamba mawazo yangu ni ya kusadikika na sio ya kusadikika. Hakuna sehemu yanafanyika. Haya mawazo yangu Lipumba alikuwa anayaimba kila kwamba Wachina watainunua nchi nzima. Mchina yuko tayari kukutengenezea hata multi-trillion project ya kudai polepole ili tu akumiliki. Bila JKT Banki, JKT Market, wasiojulikana watagawana hii nchi yote, alafu mwisho wa siku tutakuwa ni watumwa ndani ya nchi yetu wenyewe. Watanzania, dawa ya matatizo yetu yote, umaskini wetu, kwanza lazima tuwe na JKT Bank na JKT Market. Huko tutakopeshana bila riba ya aina yoyote, na itakuwa ndio hatua ya kwanza ya kudai umiliki wa nchi yetu nzima. Kumbuka hata Warusi, Soviet ilivyovunjika, kuna watu waligawana Urusi nzima. Putin ndio aliyechonga barabara ya kuwanyang'anya wa Marekani umiliki wa Urusi. Ndio maana Wamarekani wanamchukia Putin sana. Tuanze kutengeneza barabara, kama sio Gen Z basi Generation A au Generation B watakuja kumiliki nchi yao, kama Warusi, kama wa China, kama wa Iran. Wa Iran wao walipindua kabisa, yaani kulikuwa na serikali ya kipapeti wakaipindua. Angalia walivyojitengeneza. Hatujachelewa Watanzania, lakini bila financial infrastructure ambayo ni ya Watanzania, na lazima nianze kuipigia chapuo kabisa, ni JKT Bank italindwa na JKT Market. Kuna nini tena? Kama una bright idea than my idea, sema. Dunia ya leo kutoa habari yako ni rahisi sana. Lazima tulikomboe taifa letu. Kuna watu wanagawana taifa letu katika jina la uwekezaji. Huo ushenzi ulitokea Urusi, huo ushenzi ulitokea Iran. Walijikomboaje? Sisi inabidi tuanzishe JKT Market na JKT Bank. Hapo tutatengeneza msingi imara wa kudai umiliki wa taifa letu. Ubepari ushafeli. Tuelimike, sio wasomi.